Nielekee kwa Kamishna Jenerali wa Magereza. Kwanza hongera. Hongera sana. Nataka tu nikwambie kwamba taasisi yako ni kubwa. Ni taasisi iliyoaminiwa kulinda maisha na haki za watu mnaowaweka kule ndani. Lakini una wajibu wa kufanya marekebisho ya tabia zao.
Mimi ni askari magereza, ninao wajibu mkubwa sana kwa taifa la Tanzania. Ninao wajibu mkubwa sana kwa jeshi la magereza, kuwalinda wafungwa wote, kuwalinda wasitoroke, kuwarekebisha tabia zao ili wawe raia wema.
Katika kujivinjari ndani ya jiji la Dodoma, huku nikiwa napunga upepo mwanana unaotokana na kasi ya upandaji miti, ghafla nilikutana na kijana mtanashati wa kabila la Kigogo aliyejitambulisha kwangu kwa jina la John Jonas Mtemi. Tukiwa katika soga na kuhabarishana habari za maisha ya kila siku, kijana huyu akasema, hakika maisha ni safari ndefu. Ndipo nilimuuliza, kwa nini wasema hivyo? Akaanza kutiririka akisema, unajua kaka, maisha yana mapito mengi. Nami nikaendelea kumuuliza kwa nini? Akajibu na kusema, niliwahi kufungwa gereza Isanga. Nikamuuliza ilikuwaje? Akajibu kuwa yeye ni fundi ujenzi, hivyo atanipa mkanda mzima ilivyokuwa nikimtembelea katika nyumba anayoijenga, maana muda ulikuwa umeenda sana. Kutokana na wito huo, ili hali mimi nikitaka kujua kilichomsibu kijana huyo, tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2023 nilimtembelea katika shughuli zake za ujenzi eneo la Veyula Msalato jijini Dodoma, na haya ndiyo yalikuwa maelezo yake.
Mimi binafsi kwa majina naitwa John Jonas Mtemi, ni mkazi wa Msalato, nimezaliwa Msalato na nimesomea Msalato na bado naendelea kuishi Msalato. Lakini katika maisha yangu nimepitia mambo mbalimbali. Nimewahi kufungwa gerezani na nilifungwa ilikuwa mwaka 2016 mwezi wa 7 tarehe 27. Nikawa nimefungwa gerezani miaka 5 na nilikuwa na kosa la wizi wa mifugo. Nilikamatwa ilikuwa tarehe 3 ya mwezi wa 6. Nilikamatwa na mifugo nikiwa nimepakia kwenye gari ninaelekea Morogoro, na mifugo wale walikuwa wawizi. Ndipo nikakamatwa na kuingia gerezani. Na nilipokuwa kule gerezani nimejifunza mambo mengi, nimejifunza mambo mbalimbali, nimejifunza kazi za mikono kama ufundi, na nimeishi kule gerezani, lakini pia nimekutana na viongozi wa dini mbalimbali. Lakini pia jambo kubwa sana ambalo naweza kulieleza, na nikawa muumini mzuri. Hivyo basi, binafsi kwa fursa ya kuwa gerezani nimepata faida mbalimbali. Faida ya kwanza kama nilivyoweza kusema, kukutana na Mungu na Mungu kuweza kunisimamia maisha yangu. Lakini faida nyingine, nikiwa kule gerezani nimejifunza maisha mbalimbali, namna watu ambavyo wanaishi kule gerezani na wamefungwa vifungo mbalimbali. Wapo waliofungwa maisha, wengine wamefungwa kunyongwa, na wengine wamefungwa miaka 30, na wengine wamefungwa zaidi ya hapo, lakini wengine wako chini ya vifungo hivyo vikubwa kulingana na makosa mbalimbali ambayo wamekutana nayo. Lakini nimejifunza jambo kubwa sana. Nimeweza kujifunza kazi za mikono kama ufundi, na sasa niko naendelea na maisha yangu na ufundi ambao nilipata gerezani. Lakini pia niseme tu kwamba kwa maisha ambayo niliishi kule gerezani, niliishi takriban miaka 2 na miezi 5, pamoja na ile miezi ambayo nilikaa mahabusu. Nikiwa mahabusu nilikaa kama miezi 2, na baada ya hapo, kabla ya kumaliza kifungo changu, kwa sababu nilikuwa namaliza 2009 mwezi wa Ilikuwa kama mwezi wa 9 kama sikosei, ndipo nikapata msamaha. Na msamaha ule nilipata ni kwa njia ya paroli. Nilitoka kwa njia ya paroli kabla ya miezi 6, ilikuwa bado miezi 6, nikawa nimeenda kumalizia kifungo changu nje. Niliachiliwa ilikuwa mwezi wa 8 2018. Kwa hiyo nikawa nimetoka nikaendelea na maisha yangu, na ilipofika 2019 nikawa nimemaliza kifungo changu nikiwa nje, na sasa niko huru. Naendelea kuishi na maisha yangu, naendelea kuhudumia familia yangu na kusomesha watoto kwa kupitia kazi ambazo nimejifunza, kazi za mikono kama ufundi. Ufundi huu ndio unaoendesha maisha yangu. Nasomesha watoto, lakini pia napata kipato kwa ajili ya kula, mahitaji mengine mbalimbali kama binadamu wa kawaida anavyokuwa na mahitaji. Hivyo basi, mimi nipende kusema kwa watu ambao wamepitia gerezani na wanapokuwa wamemaliza vifungo vyao, wametoka nje na bado wanaendelea na maisha ya uhalifu, mimi niseme kiukweli sio maisha. Kimsingi ni kuweza kujifunza namna gani ya kuweza kuishi maisha yaliyo mazuri pasipo kufanya makosa. Maana huko unapofanya makosa na kurudi gerezani, unaendelea kujicheleweshea mwenyewe muda wako na unajipotezea mwenyewe maisha yako. Maana utapoteza, unakuta umri unaenda, mwisho wa siku unakuwa hauna kitu cha kufanya. Mwisho wa siku utakujikuta unahangaika, unakuwa unateseka na utakosa msaada kulingana na maisha ambayo umeshindwa kuishi na jamii. Kuishi na jamii ni namna gani kuangalia unaweza kuishi na jamii, jamii inayokuzunguka, uishi nao vizuri, uishi nao kwa upendo, lakini hasa zaidi jishughulishe kwa kazi zako mwenyewe za mikono. Na hasa unapokuwa gerezani, kule kuna fursa nyingi za kuweza kujifunza kazi mbalimbali kwa ajili ya kukusaidia wewe kimaisha. Hivyo basi, mimi nitoe ushauri kwa watu wote ambao wako magerezani, wanapopata nafasi ya kuweza kutoka, hii awe amemaliza kifungo ama imetokea msamaha kama ilivyotokea kipindi cha karibuni hapa. Mama yetu Rais ameachia watu wengi, ameachia maisha, amewaachia gerezani. Sasa ninawaasa wanapokuwa wametoka nje wakaishi maisha mazuri, na hasa zaidi wamjue Mungu, Mungu aweze kuwasaidia na kuwaongoza ili waweze kuishi maisha mazuri na jamii. Maana mtu ukiwa na hofu ya Mungu ndani utaishi vizuri na jamii, huwezi kuisumbua jamii na jamii itakufurahia kwa sababu utakuwa ni mtu mzuri katika jamii. Basi sisi ambao tumepita katika magereza turudi tuwe kielelezo kati ya wanajamii ambao wanaishi na watu wanaoishi maisha yasiyofaa huko kwenye jamii, hata kama kabla hajaweza kukutwa na hatia akaingia gerezani, lakini sisi ndio watu ambao tunatakiwa kuwasaidia namna gani ya kuweza kuishi kwa kuwashauri kwamba maisha si tu kwa kufanya uhalifu, lakini maisha unavyojishughulisha mwenyewe hata kwa kazi yako ndogo, ukiithamini na kuiheshimu itakufikisha mbali. Na hasa zaidi ni waase vijana wanatakiwa wamjue Mungu. Mungu ndo kila kitu kwenye maisha. Ili uwe na usalama kwenye maisha ni lazima uwe na mahusiano mazuri na Mungu. Ukiwa huna mahusiano mazuri na Mungu, shetani atakutumia vibaya na atakushawishi kufanya mambo maovu. Mwisho wa siku utajikuta unapata matatizo, na kama si matatizo tu unaweza kufa na ukawa hujatimiza malengo yako. Maana inawezekana una familia, familia bado inakuhitaji, ama wazazi wanao wanakuhitaji, wanahitaji wahudumie. Sasa kama utakuwa mtu ambaye unaishi maisha yasiyofaa, hivyo basi itakupelekea kujikuta una kifungo gerezani na ukaacha wale watu ambao walikuwa wanakutegemea wewe kwa kuwapa msaada, wakakosa msaada, wakawa wanateseka, ni kwa sababu ya makosa yako. Ni waase vijana, ishini maisha vizuri na watu wote, na kwa ujumla niseme Watanzania wote tunatakiwa kuishi kwa upendo na umoja na amani, ili tuendelee kuishi maisha ya kupendana na kujaliana na kuthaminiana sana, na ndio maisha mazuri. Hivyo basi mimi niko sasa, niko huru, nilikuwa mfungwa, nimevaa ile jezi ya kifungwa, lakini ninachomshukuru Mungu kwa sababu nimempata Mungu aliye hai, ameweza kunisaidia na sasa naendesha maisha yangu na amani na furaha. Naishi na watoto wangu na familia yangu inaendelea kufurahi na inaendelea kupata yale mahitaji yanayotoka kwangu. Kwa hiyo wanayafaidi matunda kama mzazi, na nao wazazi pia wanapata matunda kama mtoto wao, kwa sababu wamenilea kwa kipindi chote mpaka nimekuwa mtu mzima. Kwa hiyo Kufungwa gerezani sio sababu ya kuweza kukata tamaa. Ishi vizuri, wakati utafika utapata fursa, utaenda kuishi na ndugu zako vizuri. Kwa hiyo ndio ushauri wangu na kwa watu wote. Kwa hiyo zaidi na zaidi ninawaombea sana wafungwa ambao wamefungwa na wale mahabusu ambao bado wako magerezani kule, bado wengine wanasubiri tarehe, wamefungwa, wamefungiwa PI, lakini wengine wanaendelea kuendesha kesi zao. Mungu awatetee na kuwapigania ili waweze kutoka huko waje waishi na jamii yao ambayo ilikuwa inawazunguka, waishi maisha mazuri. Kwa hiyo ukiwa gerezani, iga mambo mazuri, chagua kujifunza vitu vizuri ili utakapotoka viwe vina msaada. Usijifunze mambo mabaya ambayo ukija hayatakuwa na msaada na wewe. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni huu, na hata watu ambao wako nje, jamii ambayo iko nje, ambayo inaishi bila utaratibu, kwa sababu wapo watu wanaishi bila utaratibu, wanajisahau. Kwa hiyo ni waase kwamba wanatakiwa kuishi vizuri na jamii inayowazunguka, waishi kwa upendo na amani. Mambo ya uhalifu sio mambo mazuri, ni mambo yanayoleta machafuko, yanavunja amani. Kwa hiyo sisi nchi yetu ni nchi ya amani, na sisi kama ni watu ambao tunaishi kwenye nchi ya amani, tunatakiwa kuiendeleza amani ya nchi yetu, maana huo ndo msingi na ndo kitu cha msingi ambacho tunatakiwa tukidumishe sisi wa Tanzania. Tudumishe amani, mshikamano na umoja, ili tuendeleze kuipeperusha bendera yetu ya nchi yetu na nchi yetu iendelee kuonekana kati ya mataifa mengi makubwa na madogo. Sisi tuwe mfano wa Tanzania wa kuweza kuisimamia amani kwa sisi wenyewe na kwa mtu mmoja mmoja kuweza kusimamia amani. Kwa hiyo ni ushauri wangu.
Umesema kwamba ulihukumiwa gereza Isanga kwa muda wa miaka 5 kutokana na wizi wa mifugo, na kwa bahati nzuri ukapata msamaha kutoka kwa njia ya parole.
Ndio. Ndio.
Lakini wapo wengine ambao wamekuwa wakipata hiyo fursa ya parole hawaitumii vizuri, wanaendelea kufanya uhalifu. Unafikiri ni kwa nini wanafanya hivyo?
Mimi binafsi niseme huko ni kuto kujitambua. Mtu anatakiwa kujitambua. Kwanza unapokaa gerezani, maana yake kukaa gerezani umeshindwa kuishi na jamii vizuri. Na ndio maana unapelekwa kule gerezani ili uweze kurekebishwa tabia, pindi utakapotoka uweze kuishi na jamii vizuri. Kwa hiyo mimi ni washauri watu wanaotoka na wanapata fursa hiyo ya kuweza kutoka na parole, alafu akashindwa kuishi na jamii ambayo ameikosea na bado amerudi tena na anaendelea kuikosea. Hapa naomba nisisitize jambo moja kwamba mtu anatakiwa ajitambue na azingatie maadili, aweze kuishi vizuri na watu. Huo ndio msaada wake. Sababu kama utakuwa ni mtu wa kutoka gerezani na kuingia, kutoka na kuingia, akumbuke kwamba muda haumsubiri, umri unazidi kwenda. Jiulize pindi utakapokuwa umezeeka, kwa sababu jamii, wewe ni mtu ambao unaisumbua jamii, mwisho wa siku utaona kama umetengwa na jamii, utakosa msaada.
Kimsingi ulikuwa gerezani.
Ndio.
Gerezani ni kama chuo cha mafunzo.
Ndio.
Kuna watu wengine wanahisi labda ukienda gerezani labda kuna mambo ambayo si sahihi unayakuta kule. Je, ulipokuwa gerezani maisha uliyaonaje, mfumo mzima wa ndani ya gereza?
Kwa mimi binafsi nimekaa gerezani kwa mfumo mzima wa maisha ya ndani ya gerezani. Jeshi la magereza lenyewe linasimamia, maana watu wanaokaa mle ndani maana yake ni watu walioshindwa kuweza kukaa, walioshindwa kukaa na jamii. Na kwa mantiki hiyo basi jeshi la magereza lina fursa ya kuweza kuwafanya watu wawe na maadili, wanawafundisha ili watakapotoka waweze kuishi na jamii na wawe na maadili kwenye jamii. Hivyo basi maisha yale ni mazuri kwa sababu yanawafundisha watu ili waweze kugeuka kutoka kwenye hali ya kufanya uovu na kufanya mambo yaliyo mazuri ya kupendeza ndani ya jamii. Huo ndo wajibu, na wako kwenye kazi yao ya msingi wamesimamia. Na niseme tu, watu wengi wanapokuwa wamekusanyika, watu mbalimbali, kweli kuna mambo mbalimbali kulingana na tabia, huruka za watu walizonazo, hata kwenye jamii, watu ambao hawako gerezani, watu tuko tofauti tofauti. Hivyo basi, lakini kimsingi zaidi natakiwa ujue kwamba mimi niko hapa, kitu gani ambacho kimenisababisha nimekuwa hapa, na kama nimekuwa hapa nifanyeje ili mimi tena nisiweze kuishi. Kwa hiyo natakiwa kufuata utaratibu ambao umewekwa, kwa sababu wao wanasimamia Majukumu yao kama wanavyoagizwa na kama inavyotakikana. Hivyo basi ni maisha ambayo ni mazuri, kwa sababu kama umeshindwa kuishi na jamii nje vizuri na umeenda gerezani, kwa hiyo wajibu wao ni kukuadibisha wewe uweze kukaa katika mstari ulio mzuri wa kuweza kuishi na jamii. Kwa hiyo ni maisha yaliyo mazuri. Mimi nasema kwa sababu wanafundisha, jukumu lao kufundisha watu. Wanawafundisha maadili, lakini pia wanawafundisha kazi za mikono. Maana mtu atakapokuwa anafanya kazi mwenyewe hato na kupata kipato chake na kuweza kuishi maisha yake mwenyewe kama mimi ninavyoishi. Maana nimekuwa fundi sasa. Nafanya kazi zangu za ufundi. Nakula kupitia ufundi. Ni kazi ambazo nimejifunza, kazi za mikono. Kumbe mtu yote anaweza kujifunza. Sio lazima uibe, sio lazima ufanye vitendo vingine vya uhalifu ambavyo havifai. Ni maisha mazuri sasa. Niko na familia yangu, naendelea kuishi vizuri.
Kuna baadhi ya wafungwa ambao wamekuwa gerezani, wengine wakimaliza vifungo vyao kwa mujibu wa sheria, wengine wakipata msamaha kama ulivyosema, lakini baada ya kwenda uraiani wamekuwa wakisingizia kwamba wanatenda uhalifu kwa sababu hawana mtaji wa kuanzia maisha. Wewe uliwezaje kupambana na hali hiyo ambayo wenzio wafungwa walimaliza vifungo unasingizia mtaji?
Sio kweli. Mtaji ni nini basi? Unajua watu wamejenga dhana potofu kwenye fikra zao na mawazo yao. Kwa sababu mtaji huwezi kupewa mkononi fedha. Fedha inatafutwa kwa kufanya kazi halali. Na mimi niseme umejifunza fani, fani ndo mtaji wako mkubwa wa kwanza. Kienda tafuta kazi, fanya kazi, utapata mtaji na utaendesha maisha yako. Mimi kweli kulingana na gerezani nimepata fursa kubwa kujifunza ufundi, na sasa hapa tulipo niko na mafundi wenzangu wengi ambao tunafanya nao kazi, lakini uwezo tulionao, tuna uwezo wa kuchora ramani na kuanza nyumba yako kuiseti tangu msingi na hata kuipaua. Sisi tunakukabidhi ufunguo, unaingia ndani ya nyumba yako ikiwa imekamilika. Tumekombaini ufundi wa aina zote, kuanzia ujenzi, kupaua, kufunga maji, rangi na kila kitu. Tuna uwezo mkubwa wa kuweza kufanya sababu tumejifunza. Na sasa sisi ukitaka kutupata unatupata, tuko hapo Msalato na namba zetu za simu zipo. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana na sisi mahali popote ulipo. Sisi tuna uwezo wa kuja na kukujengea nyumba yako na ukapata nyumba bora wenye hofu ya Mungu. Maana hata na uwezo wa kuzuia vifaa vyako, matirio yako yasiibiwe, kwa sababu sisi tunafanya kazi kwa uhalali na kwa haki.
Baada ya kutoka gerezani, jamii ilikupokeaje? Ilikupokea kama John yule yule aliyewahi kutenda uhalifu au ilikupokea kama John mpya ambaye amebadilika baada ya kutoka gerezani?
Wakati natoka kwenye jamii niliyokuwa naishi baada ya kukutwa na hatia, jamii ilinihesabu kama mtu mtenda mabaya, mtu mhalifu. Na baada ya kukaa gerezani, kwa sababu wanaamini gerezani mtu anaweza kule gerezani, gereza, jeshi la magereza kazi yake ni kumrekebisha mtu. Sasa walitamani kuona matunda yanayotokana na gereza wakati nimekaa gerezani. Lakini mimi binafsi, kwa sababu niliamua kubadilika kutoka ndani ya moyo wangu mimi, na mimi nikawaambia sitawadhihirishia kwa maneno, bali watayaona matendo yangu kwamba mimi nimebadilika. Na jamii inayoishi mimi siwezi kuizungumzia kwa sasa, wao wana vinywa, na kama utabahatika kukutana na jamii inayoishi mimi ukawahoji, watakwambia mimi je, ni yule sawa ni kipindi kile na sasa nilivyo, watakupa matokeo. Lakini ninachoamini mimi nimebadilika.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa akitamani sana watu wanaokuja magerezani wabadilike tabia zao, na wewe umeudhihirishia umma wa Tanzania kwamba umebadilika. Maanake umetimiza ndoto za Mheshimiwa Rais. Nini ombi lako kwa Mheshimiwa Rais?
Kwanza nianze kusema kwa neno moja. Mama yetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan Ni mama ambaye anawapenda Watanzania. Amebeba jukumu kubwa sana, amebeba dhamana ya Watanzania. Anaongoza Watanzania wengi. Tuko wengi sana. Sasa kama yeye ndo kiongozi mkubwa, nitolee mfano, mzazi yoyote huwa hawezi kupenda kuona mwanae anapotea. Zaidi anataka kuona watoto wote wanaendelea vizuri na wanakuwa na maisha mazuri.
Unamwambia nini mkuu wa jeshi, labda kitu ambacho ungependa kifanywe kule gerezani?
Mimi binafsi waendelee na kazi yao kama namna ambavyo wao, kwa sababu wao wamejifunza namna gani kuweza kuishi na watu hawa ambao wameshindwa kuishi na jamii na kuweza kuwarekebisha waweze watakapopata nafasi ya kurudi kwenye jamii waishi vizuri na jamii. Hivyo basi waendelee kusimamia mambo yao ya msingi na kuendelea kuwapa elimu hawa watu wanaoingia magerezani. Wawape elimu, wajifunze mambo yaliyo mema, waweze kujifunza kazi za mikono, alafu iwe msaada. Jambo lingine la msingi zaidi sana, ili hawa watu waweze kurekebishika vizuri, nimuombe mkuu wa gereza atoe nafasi watu wa Mungu, watumishi wa Mungu waweze kuingia magerezani na kwenda kuwafundisha watu Mungu anataka nini. Maana hakuna mwanadamu awaye yoyote ambaye yuko juu ya Mungu. Mungu ndio yuko juu ya wanadamu, na Mungu ndiye mwalimu wa kwanza kuweza kumfundisha mwanadamu njia nzuri ya kuweza kufuata. Hivyo basi, wakisikia neno la Mungu litawageuza na kuwafanya wao wawe na maisha mazuri, na itawarahisishia sana utendaji wao wa kazi kama jeshi la magereza.
Sasa hivi wewe ni raia huru, uko nje ya gereza, nini malengo yako?
Ndio. Mimi binafsi malengo yangu sasa niseme mimi namtumikia Mungu kwa namna hii. Nimeamua kumtumikia Mungu kama nilivyopatana na Mungu nikiwa gerezani. Lengo langu kubwa kuwaelimisha watu kuhusu Mungu na wamjue Mungu. Watu wakimjua Mungu wataishi kwa amani. Watu wakimjua Mungu wakamwelekea Mungu na wakafata sheria za Mungu anazotaka, vile Mungu anavyotaka wanadamu wote waishi, hakutakuwa na mambo ya ukatili uliopitiliza.
Baada ya mahojiano hayo yaliyochukua dakika na sekunde kadhaa, niliwahoji pia vijana mafundi wenzake, nao walimzungumzia John Jonas Mtemi kama ifuatavyo.
Kwa majina naitwa Geoffrey Hosea Ngoja, ni mkazi wa kijiji cha Msalato. Nimekuwa hapo Msalato, nimeanza kumfahamu John Jonas kutoka mwaka 2000 akiwa mkazi wa kijiji cha Msalato. Alikuwa ni kijana mmoja mwenye maisha yasiyopendeza, lakini baada ya kwenda gerezani tunashukuru Mungu karudi yupo vizuri, hana tabia za zamani, amebadilika na anaendelea na shughuli zake kama kawaida.
Mimi kwa majina naitwa Rwegasila Josephat Nshekanabo. Mimi ni mkazi wa Msalato, japo ni mwenyeji wa Karagwe, wilaya ya Kagera. Namshukuru Mungu amenipa fursa ya kuwepo mahali hapa na kukutana na ndugu yangu John Jonas hapa. Kama mlivyosikia historia yake, mimi nimefika hapa Dodoma Msalato mwaka 2020. Nimemkuta yupo kanisani na ni kiongozi kanisani, lakini kwa historia yake kama alivyosema, vivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa, ndivyo inavyosemekana mtaani. Lakini kikubwa ninachoweza kushuhudia juu yake, namshukuru Mungu. Sasa hivi unaweza ukaniona mimi ni fundi, na taaluma ya ufundi, tupo kazini hapa, naye tunaye hapa, tunaendelea kupambana, tunalijenga taifa. Kiufupi, kulingana na historia yake, kwa sasa hivi ninavyomuona ni mtu mwema sana, amebadilika.
Kutokana na John Jonas kusema kuwa miongoni mwa vitu vilivyobadilisha tabia zake akiwa gereza kuu Isanga Si tu ujuzi wa ufundi aliyoupata kutoka kwa maafisa na askari magereza, lakini pia viongozi wa dini waliokuwa wakifika gerezani hapo wana mchango mkubwa katika maisha yake, kwani hadi hivi sasa baada ya kuachiliwa kutoka gerezani hapo ameendelea kuwa muumini mzuri mpaka kuaminiwa na kuwa mzee wa kanisa. Ndipo nilichukua uamuzi wa kutembelea kanisa analoabudia eneo la Msalato na kufanikiwa kukutana na mchungaji wake ambaye alisema,
Mimi kwa jina naitwa Mchungaji Hosea Ngoja, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Msalato hapa. Nafanya kazi ya Mungu hapa Msalato, na kulingana na swali ulilouliza kuhusu ndugu John Jonas, ndugu John Jonas nafahamu kama kijana wa mji wetu huu wa Msalato ambaye hapo nyuma alipatikana na uhalifu fulani akawa gerezani. Baada ya hapo maisha yake yalibadilika sana akiwa kule. Alipokea neema ya Mungu. Alivyorudi kutoka kule, tulimpokea hapa kanisani akiwa amekuwa raia mwema kabisa, na tukawa naye hapa, naona mwenendo wake umekuwa mzuri kabisa kwenye jamii na hata mbele za Mungu. Asante sana.
kama ulivyosema, huyu John Jonas alikuwa ni mfungwa aliyeachiliwa kutoka gereza Isanga na hivi leo ni mshirika wako. Zaidi yote umempatia nafasi ya kuwa mzee wa kanisa. Ni nini kilikusukuma zaidi ukampatia nafasi hiyo muhimu ndani ya kanisa lako?
Aha, asante sana. Kilichonisukuma nimpatie nafasi hii ya uongozi katika kanisa, kwa sababu kwanza kabisa alipotoka kule alikuja na barua iliyokuwa inamuelezea habari ya kwamba yeye tayari amekuwa raia mwema na amebadilika kabisa kwa kufuata kanuni na maadili ya kimungu. Kwa hiyo kwa barua ile na baada ya kumwangalia kwa muda mrefu ambao tumekuwa naye hapa, niona kabisa na vigezo vizuri vya kuwa kiongozi kwetu hapa, tukampa nafasi ya kuwa kiongozi kwa upande wa vijana ili aweze pia kuwashauri vijana wengine juu ya kuchukua tahadhari ya mwenendo wa maisha yasiyofaa na maadili mema. Baada ya hapo tukamweka kuwa mmoja wa viongozi katika baraza letu la kanisa letu.
Mheshimiwa mchungaji, wewe umekuwa mfano wa kuigwa kwa kuwapokea wafungwa wanaoachiliwa kutoka magerezani. Je, unawaambia nini viongozi wenzio katika swala zima la kuwasaidia wafungwa wanaotoka magerezani ili waendelee kurudi katika maisha yao ya kawaida?
Asante sana, napenda kutoa wito kwa viongozi wenzangu wa dini. Tumepewa majukumu ya kuendeleza kuwalea watu, jamii yetu ya Kitanzania, na kwa namna hiyo wale wengine ambao wanakuwa wamepatikana na matatizo wakawepo magerezani na baada ya hapo wamerudi uraiani, natoa wito kwa viongozi wa dini, ni vizuri kuendelea kuwa nao karibu, kuwashauri na kuwalea vizuri kabisa, kuwaelekeza sawa na neno la Mungu vile ambavyo tumeagizwa kufanya na Mungu wetu.
Unamwambia nini mkuu wa jeshi la magereza pamoja na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambao yamkini wanaweza kawa labda na wasiwasi kwamba hawa watu ambao wametoka magerezani hawajabadilika ipasavyo?
Aha. Asante sana ndugu mwandishi. Mimi nawahakikishia hao viongozi wangu ambao umewataja, akiwepo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wakuu wa magereza wengine, kwamba watu wanapotoka kule, baadhi yao wengine wanakuja wamebadilika kwa kupata Mungu wa kweli, lakini na wengine wanaorudi wakiwa bado hawajabadilika, ila muda wao umeisha, tuko nao na tutaendelea kuwasaidia kama watakubali kufuata maadili yanayoelekezwa na vitabu vitakatifu vya Mungu. Kwa hiyo hawa wakuu ulioniambia, tunaahidi kwamba tuko pamoja nao katika kulea jamii yetu ya Kitanzania ikae vizuri.
Unawashauri nini maafisa na askari magereza ambao kwa muda mwingi wanakaa na hawa wahalifu?
Wakuu wangu hao maafisa ambao wanakaa na hao wahalifu, kwanza nawapongeza kwa kazi kubwa wanayoifanya, kwa kweli wanastahili pongezi kubwa sana. Mimi binafsi napenda kuwapongeza na kuwatia moyo kwamba kazi yao ni njema Waongeze bidii katika uaminifu, wakitumia taaluma zao ambazo pia wamekwisha kuelimishwa namna ya kukaa na ndugu hao. Nafikiri kuna mabadiliko makubwa ambayo yanapatikana wakitoka kule, wanakuwa na hofu na mabaya, wanapenda mema.
Unawaambia nini? Swali la mwisho, unawaambia nini Watanzania kwa ujumla wao ambao miongoni mwao huwa na kasumba ya kuwanyanyapaa wafungwa wanaotoka magerezani?
Aha. Kwanza kabisa Watanzania wenzangu ambao na kasumba ya kuwanyanyapaa wafungwa au wahalifu wanaotoka magerezani, nipende tu kuwashauri kwamba mtu kwenda gerezani wakati mwingine anakuwa sio mpango wake wa kupanga kutoka mwanzo, na tunajua sisi kwamba wakati mwingine ni adui shetani ambaye ni Mungu mharibifu kwenye dunia hii. Sasa wanapokuwa wamepatikana na hayo na wamefika gerezani, wamepitiwa katika mafunzo mbalimbali kule magerezani, wanaporudi sisi tuwapokee ili tuendeleze ile kazi njema walipoishia wale viongozi wetu au maaskari kule na maafisa mbalimbali, na sisi wa uraiani, na sisi tuendeleze kuwakumbusha mambo mema au maadili mema na tusiwanyanyapae kwa kweli.
Asante sana mchungaji.
Lakini Jumatano ibada ya kanisa zima, ibada itaanzia kuanzia saa 10 jioni na Alhamisi kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 7 kamili mchana, ushauri wa kichungaji pamoja na maombezi.
Je, waumini wengine ndani ya kanisa hilo wanamzungumziaje John Jonas aliyekuwa mfungwa na baada ya kuachiliwa ni muumini mzuri, huku akiwa mwimbaji wa kwaya, mshauri wa vijana na mzee wa kanisa?
Kwa majina ninaitwa Albert Mwashambwa. Kwanza, John Jonas ni mshirika ambaye tunaabudu naye katika kanisa hili la EAGT hapa Msalato, na ninachokifahamu kutoka kwake ni kwamba amewahi kupitia madhira kadhaa ikiwemo kufungwa gerezani. Amewahi kuwa mfungwa gerezani na amekaa kwa muda kadhaa, na aliingia kule kutokana na uhalifu ambao alikuwa ameufanya, na mpaka sasa ni mshirika mzuri, mshirika mwaminifu, hana tabia kama ambazo alikuwa nazo hapo awali. Jamii inashangaa kwa sababu jinsi alivyokuwa na sasa ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa ni kijana mzuri tunaye na anaifaa jamii na nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa jina naitwa Selina Agostino Chibanila. John Jonas namuelewa vizuri sana. Kwanza alikuwa ni mwenyeji wa hapa hapa Msalato. Tabia zake zilikuwa ni mbaya, akiwemo uvutaji wa bangi, akiwemo mlevi wa kutosha, pia alikuwa jambazi. Kulingana na zile tabia, ikafika mahali alienda kufungwa na tukio la wizi wa ng'ombe. Akiwa kule kule gerezani, na alivyotoka kule gerezani kurudi mahali hapa Msalato, tayari alikuwa tayari ameshabadilika. Lakini kulingana na historia aliyokuwa nayo, wengi hawakuamini kwamba anaweza akawa amebadilika, wakiwemo baadhi ya washirika hapa kanisani. Kuna wengine ambao walikuwa wamesafiri kwa muda hawapo hapa kanisani, walivyorudi kumkuta kanisani walishangaa sana, na baadaye wakawa na maswali mengi ya kuuliza kwamba imekuwaje huyu mtu mmemwamini yuko kanisani. Kwa hiyo yupo, alivyokuja tulimpokea mahali hapa, tukaendelea kumlea vizuri. Hatimaye ni mtu mmoja ambaye amefanyika kuwa baraka sana mahali hapa kanisani.
Nikiwa tayari imepata dodoso kuhusiana na maisha ya John Jonas ndani ya kanisa analoabudia, sikuishia hapo, bali nilitaka kujua pia maisha yake nyumbani kwake alipozaliwa. Umbali wa takribani kilomita 1 kutoka kanisani hapo hadi nyumbani kwao ulinipa fursa nyingine ya kukutana na mama mzazi ambaye alizungumzia maisha mapya ya mwanaye.
Ninaitwa Aksa Andrea Chabu.
Mimi ni mtu wa huku. Babu ndiko alikotoka, akaja akamleta baba hapa, kaoa hapa, nikazaliwa mimi na wengine. Nina ushauri na watoto. Tajo nilikuwa namshauri sana. Wakati alipokuwa bado hajabadilika nilikuwa namvuta sana aingie kanisani. Sana tu. Alafu wakati mwingine unamchukua twende, lakini alikuwa hanisikilizi. Ninamshukuru Mungu mwanangu alivyoingia gerezani, kaja akabadilika. Nilivyopata ripoti kuwa John amebadilika, nilikuja kuambiwa na katekisti wetu alienda kufanya ibada huko gerezani. Akaja akasema, mama, John amebadilika. Nikamwambia hapana. Akasema, mama, mimi nimekaa chini kwa ajili ya John. Mama nenda. Nikaenda kwa ajili yake. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu. Mimi ninamshukuru Mungu sana kwa sababu mwanangu amebadilika, anaishi na wenzie vizuri. Si kama yani yeye alikuwa nani fimbo mkononi. Yani hawezi kuongea na mwenzie mara mbili, amepiga. Hawezi kuongea na mtoto mara mbili, amepiga. Lakini sasa hivi kabadilika. Namshukuru sana Mungu. Na ninasema Mungu aendelee kumtunza kadri alivyo mpaka sasa. John ni mtoto msikivu, mpenda haki, mpenda mkiwa mnaumwa anakuja anawaona. Mkiwa mna tatizo gani anakuja kuwaona. Sina maneno mabaya na John kwa kweli.
Si tu safari yangu ya kutaka kuyajua maisha ya John yalishia nyumbani kwao, bali pia nilichukua uamuzi wa kusafiri umbali wa kilomita takribani 16 kutoka Msalato na kufika gereza Isanga, ambako John anasema ndo kiini kilichopelekea maisha yake kubadilika kutoka raia mhalifu hadi raia mwema anayetegemewa katika familia, jamii yake na taifa kwa ujumla. Nikiwa gereza kuu Isanga, nilifanya mahojiano na mkuu wa gereza hilo, mrakibu mwandamizi wa magereza Fumbuka Buharwe, na mahojiano yetu yalikuwa kama ifuatavyo. Afande mkuu wa gereza, huyu mfungwa John Jonas alifungwa mwaka 2016 kwa kosa la wizi wa mifugo. Alikamatwa akipeleka mifugo katika eneo la Morogoro, mkoani Morogoro, kwa mujibu wa maelezo yake. Anasema baada ya kuletwa hapa gereza Isanga alikaa miezi miwili kama mahabusu, baadaye akahukumiwa kifungo cha miaka 5. Katika harakati za kuishi ndani ya gereza aliweza kupata msamaha wa parole mwaka 2018. Kwa hiyo akawa amemaliza miaka miwili tu. Yeye anadai kwamba katika kipindi cha miaka miwili aliweza kupata ujuzi ambao ni ufundi ujenzi ambao unamsaidia katika kuendesha maisha yake ya kila siku. Afande, ni kwa namna gani gereza kuu Isanga mnaweza kumbadilisha mfungwa kwa muda mfupi na kuweza kubadilika tabia zake?
Nakushukuru sana kwa swali lako zuri. Jukumu la jeshi la magereza ni kuwapokea wahalifu na kuhakikisha kwamba wanapomaliza vifungo vyao wanakuwa wamerekebika ili wakaitumikie jamii vizuri. Ni wajibu wa jeshi la magereza, sisi tukiwa ni sehemu ya jeshi la magereza, gereza kuu Isanga, wafungwa wanapoingia ni moja kwa moja ni jukumu letu kuwarekebisha tabia. Hivyo kuna mambo mengi wanayojifunza wakiwa gerezani. Lengo ni kuhakikisha kwamba anapomaliza kifungo chake anakwenda kuwa raia mwema.
John Jonas anadai kuwa mbali na stadi alizozipata akiwa hapa gereza kuu Isanga, lakini pia viongozi wa dini walimsaidia kubadilisha maisha yake. Je, nini nafasi ya viongozi hawa wa kiroho katika dhana ya urekebishaji?
Urekebishaji ni neno ambalo ni pana. Pamoja na kujifunza mambo ya ufundi, kusuka, useremala, ujenzi, fyatua matofali, lakini pia tuna utaratibu wa kuwaruhusu viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali kuja kutoa mafundisho ya neno la Mungu kulingana na imani za hao wahalifu. Na utaratibu huu, kiongozi wa dini anatuma maombi yake, Kwa kupitia kwa mkuu wa wilaya, ofisi ya uhamiaji, yanapitia gerezani, tunapeleka kwa kamishna, ofisi ya kamishna jenerali, baadaye anapewa kibali. Kwa hiyo kuna utaratibu wa viongozi wa dini kuja kutoa maneno ya Mungu, kufundisha kwa siku za Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Na neno la Mungu, awe Muislamu awe Mkristo, lina kawaida ya kuwabadilisha binadamu. Kwa hiyo kupitia hilo, na huyu John Jonas Mtemi naye ni mmojawapo wa watu ambao neno la Mungu limechangia kwa sehemu kubwa kumbadilisha na kumfanya kuwa raia mwema kulaliko.
Ipo dhana kuwa huenda wafungwa wa vifungo vifupi au wanaotolewa kwa msamaha muda mfupi waliokaa magerezani wanakuwa hawajabadilika tabia zao. Nini mtazamo wako afande?
Sisi tunaokaa na hawa wahalifu tumeweza kujifunza mengi, na swala la mtu kubadilika au kurekebika inategemeana na kile alichokipokea kutoka kwa wale wanaomrekebisha. Na swala la urekebishaji ni swala ambalo ni mtambuka. Mimi ninampokea mfungwa ambaye tayari ana miaka 20. Ina maana kule alikopitia alikuwa kwenye familia, akaja kwenye mambo ya shule, akaja kwenye dini. Mimi nampokea na miaka 20. Kwa hiyo itategemea na kile alichokipokea kutoka kwetu sisi maafisa na askari wa jeshi la magereza. Mwingine anaweza akafungwa miezi 6 akatoka amebadilika kabisa, amekuwa raia mwema. Mwingine anaweza akatumikia gerezani hata miaka 5 lakini bado akaenda uraiani na akarudi gerezani. Hiyo inategemea na yeye mwenyewe amepokeaje. Ni sawa tu na wanafunzi tunavyosoma darasani. Mnaweza mkawa mnasoma darasani mkamaliza wote darasa la 7, wengine wanafaulu, wengine wanafeli.
Tofauti, mazingira tofauti, wamelelewa katika makuzi tofauti, hivyo wana historia tofauti. Mnatumia mfumo gani kuweza kurekebisha tabia zao kwa kuzingatia kuwa wanakuwa na tabia tofauti tofauti?
Sisi kama maafisa na askari wa jeshi la magereza tunapitia vyuoni na tunajifunza namna ya kukaa na wahalifu. Haijalishi yule mhalifu ametokea Sumbawanga au ametokea Kigoma au ametokea nje ya nchi. Tuna weledi katika swala la kuwafundisha. Lakini pia tuna watu waliobobea katika masomo ya ustawi wa jamii. Kuna counseling ambayo kwa Kiswahili wanaita ushauri nasaha.
Ushauri nasaha.
Tuna wanasheria. Haya yote yanachangia sana kukaa na watu, kwa sababu sisi tumepitia mafunzo yale ya awali na mafunzo mengine mbalimbali yanatusaidia sana.
Sasa hivi dunia inakwenda kwa kasi katika nyanja za sayansi na teknolojia, na hivyo kupelekea uhalifu kuchukua mwelekeo huo. Mmejipangaje katika mafunzo yanayoenda sambamba na uhalifu mamboleo?
Ni kweli unavyosema kwamba tayari dunia, jinsi jamii inavyoendelea ndivyo na uhalifu unavyozidi kuongezeka na aina ya uhalifu mbalimbali unajitokeza. Lakini sisi tunapokuwepo kazini vile vile tumekuwa tukipata mafunzo ya aina mbalimbali kulingana na sayansi na teknolojia. Kwa mfano, watu maafisa na askari wanapata mafunzo mbalimbali kwa ajili ya TEHAMA, lakini mafunzo mbalimbali kwa ajili ya uhalifu unapoibuka aina ya uhalifu mpya, kwa mfano hiyo cyber crime.
Je, mnatumia mfumo gani kuwarekebisha wafungwa wanaotenda uhalifu mamboleo?
Ni kupitia mafunzo ya aina mbalimbali ambayo tunayatoa. Katika mafunzo hayo ni wajibu wetu kuwapandikiza elimu ambayo itawajenga, elimu ambayo itawabadilisha, hasa wawe na mtazamo chanya.
Kwa sababu kutenda kosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa.
Ya, inasemekana nchi za Scandinavia, Norway, Denmark, Sweden ni miongoni mwa mataifa ambayo yamefanikiwa kwa kiwango kikubwa katika masuala mazima ya urekebishaji. Je, ni wakati mwafaka kwa jeshi kutuma watu wake kwenda kupata maarifa zaidi?
Hatuwezi tukaishi kama tuko kisiwani. Kupitia hilo watu kwenda kujifunza mambo mbalimbali, hasa kwa Scandinavian countries ambao wenyewe kwa kweli wamepiga hatua katika swala hili la kukaa na wahalifu, vile vile na urekebishaji kulingana na dhana nzima ya urekebishaji.
Penye mafanikio hapakosi changamoto. Nini changamoto zenu katika swala zima la kurekebisha tabia za wahalifu?
Changamoto siku zote kwenye mafanikio hapakosi kuwa na changamoto kama ulivyosema. Kwa mfano upungufu wa maafisa na askari, lakini vile vile uhaba wa vitendea kazi. Hivyo vinachangia sana urekebishaji wetu usifike katika kile kiwango ambacho tunakikusudia. Lakini ninaamini kwa jitihada za serikali na pamoja na mkuu wa jeshi la magereza, ninaamini itafikia kipindi changamoto zitaendelea kupungua, kwa sababu hadi sasa changamoto zinapungua moja baada ya nyingine. Kwa mfano, sasa hivi tuna mfululizo wa askari kuajiriwa. Kwa hiyo changamoto ya upungufu wa askari inazidi kupungua. Lakini vile vile hata swala la uhaba wa vitendea kazi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mwaka wa fedha 2023 ameongeza bajeti kwa ajili ya kufanikisha masuala mbalimbali ya kuliendesha jeshi la magereza ikiwemo na urekebishaji wa wahalifu.
Mwisho afande, nini ombi lako kwa mkuu wa jeshi na serikali kwa ujumla?
Kwanza mimi nianze kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kumteua Mzee Ramadhani Nyamka kuwa Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza. Ombi langu kwa Kamishna Jenerali wa Magereza Afande Mzee Ramadhani Nyamka, tuendelee kupata mafunzo tukiwa kazini. Haya mafunzo yatatusaidia sana. Lakini pamoja na hilo, nimuombe sana haya mafunzo ambayo sasa hivi tunayapata kwa viongozi na askari wa ngazi mbalimbali yaendelee. Haya yatatusaidia kufanikisha katika swala zima la urekebishaji. Lakini pia niombe serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan iendelee kutoa kipaumbele kwa kutoa bajeti kubwa katika jeshi la magereza ili tuweze kukabiliana na swala zima la urekebishaji. Lakini pia hiyo itasaidia hata kurekebisha miundo mbinu ya magereza yetu.
Hakika maisha ya mwanadamu ni safari ndefu yenye milima na mabonde. Wapo binadamu katika kuzaliwa kwao huanza kwa kishindo katika maisha yao na kumalizia kwa unyonge. Wengine huanza kwa unyonge na kumalizia kwa kishindo. Lakini pia wapo huanza kwa kishindo mwanzo mpaka mwisho, ili yale wengine wakianza kwa unyonge mwanzo mpaka mwisho. Yote hayo hutokana na sababu mbalimbali zikiwemo za kihistoria, kimaumbile, kisiasa, kijamii na kiuchumi, bila kusahau makusudi ya Mwenyezi Mungu. Hata hivyo, iwe ni mafanikio au changamoto katika maisha ya binadamu baada ya kuletwa duniani, bado binadamu huo utaendelea kuwa ni wa thamani kuliko kitu chochote hapa chini ya jua. Jeshi la Magereza ikiwa ndiyo taasisi ya mwisho kabisa kuwapokea watu waliokataliwa na jamii kutokana na matendo yasiyokubalika, taasisi hii itaendelea kulinda, kuheshimu na kuthamini utu wao bila kusahau kuwarekebisha tabia zao. Yote kwa yote, jeshi la magereza litajiona fahari kubwa kwa kazi zake za urekebishaji endapo taasisi nyingine, mfano familia, dini na jamii nzima kwa ujumla, zitakuwa tayari kuwapokea katika mtazamo chanya wahitimu hawa wanaoachiliwa huru kutoka magerezani. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe, ametenda mema. Nasema ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.